Hallelujah. Oh.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, kwa maisha ya daima.
Amenena.
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Come on, ni ujumbe.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, kwa maisha ya daima.
Amenena Yesu.
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Come on. Tazama.
Tazama, ishi sasa.
Oh. Tazama.
Kumtazama Yesu.
Amenena.
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Oh, tazama.
Tazama,
Ishi sasa.
ishi sasa.
Tazama.
Kumtazama Yesu.
Amenena, yeah.
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Yeah. Tazama.
Tazama, ishi sasa.
Ishi sasa. Tazama.
Kumtazama Yesu.
Amenena.
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Oh, Tazama.
Tazama,
Nitaishi nikitazama, nitaishi nikitazama, oh, nitaishi nikitazama, oh, nitaishi,
Nitaishi nikitazama,
oh, nitaishi
nitaishi nikitazama,
kwa macho yangu, kwa macho yangu, nitaishi nikitazama, yeah,
nitaishi nikitazama, nitaishi nikitazama,
nikishuhudia matendo yake,
nitaishi nikitazama,
nikitazama, oh, nitaishi, yeah.
nitaishi nikitazama,
Oh, nitaishi, yeah.
nitaishi nikitazama.
Rapakerosakaya. Oh, oh, oh. Ah, kwa macho yangu nikitazama, kwa macho yangu nikitazama, repoka ya rabaseke. Oh. Yeah.
Yes.
Oh. Oh, nitaishi.
Nitaishi nikitazama,
Oh, kweli nitaishi
nitaishi nikitazama,
nikitazama kwa macho yangu, yeah,
nitaishi nikitazama,
nikishuhudia matendo yake,
nitaishi nikitazama,
nikitazama, oh, nitaishi nikitazama,
nitaishi nikitazama,
oh, nitaishi,
nitaishi nikitazama.
oh, uwepo wako Bwana Rabaseke uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako
Yes.
Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami,
uwe, uwepo wako uwe napotembea Yesu nami, ninapokuimbia nami, ninapokuabudu wewe
uwepo wako Bwana uwe nami,
uwe, uwepo wako
uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana
uwe nami, uwepo wako uwe, ninapokuimbia, oh, uwe nami,
uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami,
uwepo wako
uwepo wako Bwana uwe nami,
uwe, uwepo wako
uwepo wako Bwana uwe nami.
Wewe Bwana, hebu muadhimishe Bwana, muadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako, kwa maneno ya kinywa chako, kwa maneno ya kinywa chako.
With your own words. With your own words. With your own words.
Mwambie Bwana, acha uwepo wako uwe nami,
Tell Lord, let his presence be here.
acha uwepo wako Bwana uwe nami.
May your presence be manifested.
Mwambie Bwana tu kwa maneno ya kinywa chako.
Tell Lord.
Come on, pray.
Tell Lord.
Remo sakata ramando. Come on, pray, pray, pray.
Omba, omba, omba.
Pray, pray.
Omba.
Declare and decree.
Omba.
Shakata remahando. Speak language of God.
Mwambie Bwana, haya ni maombi yangu jioni ya leo.
These are my prayer this evening.
Haya ni maombi yangu jioni ya leo.
These are my prayer this evening.
Haya ni maombi yangu jioni ya leo.
These are my prayer this evening.
Acha uwepo wako uende pamoja na mimi.
Let your Holy Spirit be with us.
Acha uwepo wako uende pamoja na mimi.
Let your presence be with us.
Acha uwepo wako uende pamoja na mimi.
Let your presence be with us.
Yeah.
Bwana, uwepo wako uwe nami Bwana. Uwepo wako Yesu. Uwepo wako Bwana. Uwepo wako Bwana.
Hey.
Yeah. Oh.
Wewe liadhimisha tu jina la Bwana.
You just exalt the name of the Lord.
Mwinulie Mungu mikono jioni ya leo.
You just lift your hands to the Lord.
Ni Jumapili ya kipekee, wewe muadhimishe Bwana.
You just exalt the Lord.
Muadhimishe Bwana.
Exalt the Lord.
Mwambie Bwana, uwepo wako uwe pamoja na mimi.
Tell the Lord, your presence be here.
Uwepo wako uwe pamoja na mimi.
Your presence be with us.
Ni wapi unapopitia kwenye maisha yako?
Nothing you pass in your life.
Nini kinaendelea kwenye maisha yako?
No matter what is going on in your life.
Je, kusudi la Mungu limevamiwa na adui?
No matter your purpose is being attacked by the enemy.
Je, maisha yako yamevamiwa na adui?
Maybe your life is being attacked by the devil.
Mungu anataka kugusa maisha yako jioni leo.
Maybe the devil wants to attack your life this time.
Mungu anataka kugusa ndoa yako jioni leo.
Lord wants to touch your marriage.
Mungu anataka kugusa kazi yako jioni leo.
He wants to touch your work.
Mungu anataka kugusa watoto wako jioni leo.
He wants to touch your family this night.
Ikiwa uko katika uwepo wa Mungu sasa, haijalishi uko nje ya hapa Arusha,
In the presence of the God. No matter you are out this Arusha, maybe you are abroad,
uko nje ya Tanzania, uko nje ya Afrika, kokote ulipo, Mungu anakutembelea jioni leo.
maybe you are out of Africa, wherever you are, God is moving among you now.
Unaweza kuweka imani yako sasa.
You can put your trust on God now.
Unaweza kuweka imani yako sasa.
You can put your trust on God now.
Na unaweza kukiri pia na kusema acha uwepo wako uende nami.
Just declare, just your presence be with us.
Ehe. Acha uwe ni ukiri wako.
Let it be your confession tonight.
Mtu mmoja unaweza simama ulipo
You may stand wherever you are.
na kumwadhimisha Bwana sasa.
Utembee pamoja nami Bwana.
Ninaona Mungu anaingilia kati maisha yako.
I can see God intervene in your life.
Ninaona Mungu anaingilia kati matatizo aliyo nayo.
I can see God intervene in your life.
Ninaona uingiliaji wa kimungu jioni leo.
I can see God intervene into your situation.
Ninaona ushindi wa kimungu kwenye maisha ya mwanamke na mwanaume.
I can see victory in your life.
Oh, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Uwepo wako uwe nami katikati ya vita, katikati ya dhoruba, katikati ya kushindwa, katikati ya kufanikiwa, katikati ya kuanguka, katikati ya kusimama. Haya ni maombi yetu kwako.
This is my prayer, Lord.
Haya ni maombi yetu kwako.
This is our prayer, Lord, tonight.
Uwe nami Bwana katika maisha yangu, pale niliposhindwa, pale kwenye ndoa yangu, pale kazini kwangu, nimechoka, nimedharauliwa. Jioni leo nimekuja kwako. Unaweza ukawa ni ukiri wako mtu mmoja.
Let it be your confession tonight.
Ongea kile ambacho unataka Mungu aingilie kati.
You just tell what God wants to intervene into your life.
Vita inayoendelea mwambie tu Bwana,
Anyone that is going, you just tell the Lord, I need you, Lord.
ninakuhitaji, ninakuhitaji.
I need you, Lord.
Nisikilize jioni ya leo,
Just listen to me this evening.
nisikilize jioni ya leo.
Listen to me.
Inaweza ikawa ni Jumapili ambayo inabadilisha maisha yako,
It can be a Sunday what will change your life.
maana Mungu anataka ukutane na maisha yako.
And God wants to intervene in your life.
Biblia inasema wakati tunapokuja katika uwepo wa Bwana, Wayunani wanasema ecclesia encounter,
The Bible says, when we come before the presence of God, wanasema kukutana na Mungu.
divine encounter.
Ni mkutano wa kimungu na Mungu.
Mungu anataka kukutana na maisha yako.
God wants to intervene into your life.
Mara moja anataka kugusa ndoa ya mtu mmoja.
He wants to touch your marriage.
Mara moja anataka kugusa biashara ya mtu mmoja.
He wants to touch your business now.
Mara moja anataka kugusa kazi ya mtu mmoja.
He wants to touch your work now.
Mungu yuko mahali hapa sasa, anataka kukutana na wewe.
God is here right now. He wants to intervene in your situation.
Uko hapa kukutana na Mungu ili Mungu afanye kazi katika maisha yako.
You are here to meet with God so that God can do work in your life.
Anahitaji muamini sasa, na inaweza ikawa ni jioni ambayo Mungu atafanya kazi katika maisha yako.
He needs you to put your full trust in Him. It can be an evening where God will do works in your life.
Nini kinamzuia Mungu kufanya kazi katika maisha yako?
What does it They are disconnected to do works in your life.
Biblia inasema katika kitabu cha Luka ile sura ya 4 mstari wa 18.
The Bible says in the book of Luke, chapter 4, verse 18.
Kumbuka Roho Mtakatifu amemwambia Yesu, nenda ukajaribiwe.
Remember, Holy Spirit guided Jesus to be tempted.
Anapotoka tu kujaribiwa, anapoingia katika nyumba ya Bwana, Yesu anazungumza nini?
After being tempted, when he entered to the house of God, Jesus is speaking what?
Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu,
He says, the Spirit of God is upon me.
amenitia mafuta siku ya leo kuwahubiria maskini habari njema, kutangaza kufunguliwa kwa wale wote waliofungwa, kufungua macho ya wale walio vipofu, kuacha huru waliosetwa na kuonewa.
He has anointed with me the oil to preach the gospel to the poor, to declare the freedom to captives, to open the eyes of the blind, to release those who are oppressed and possessed.
Niko hapa kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
I am here to declare the hand of the Lord.
Mungu anaongea na mtu mmoja ya kwamba anataka kutangaza mwaka wake katika maisha yako.
God is speaking to one person tonight. He wants to declare a new year in his life.
Kuna mtu ananielewa?
There is somebody understanding me here.
Mungu anataka atangaze msimu mpya kwenye maisha yako.
He wants to declare a new season into your life.
Yesu anasema ninataka nikupe maisha ambayo hayako sasa kwenye maisha yako.
Jesus is saying, I want to give you new life, which are not in your life now.
Yameenda wapi?
Where is it?
Kuna mtu kayachukua na nataka niyarudishe sasa.
There is somebody took it, and I want to return to you.
Na leo amenituma ya kuwa nataka arudishe furaha ya ndoa yako, nguvu ya kazi yako, uwezo wa kumiliki.
And today he has sent me. He wants to return back your life, the joy of your marriage, power in your working, power of dominion.
Anasema popote ulipofungwa anataka kukufungua.
He said, wherever you're being captured, he wants to open you.
Unajua, anasema popote usipoona anataka kufanya uone.
Wherever you cannot see, he wants to open your eyes.
Kokote adui amekaa kwenye nafasi yako, anataka kusimamisha sasa.
Wherever enemy is standing opposition, he wants to intervene now.
Nini kinasababisha aweze kukurudisha hapo?
What does it make to make you back into your position?
Ni wewe kusamehewa dhambi.
If for you to be forgiven your sins.
Adui amekaa kwenye ndoa yako,
The devil has ruined your marriage.
adui amekaa kwenye biashara yako, adui amekaa kwenye kazi yako, kwa sababu kuna dhambi.
He has ruined your business. He has sit in your business because there is a sin.
Pasipo dhambi hakuna nguvu ya adui hata siku moja.
If there is no sin, there will not be a power of the enemy.
Sasa Yesu anasema nimekuja kukufungua, nimekuja kukupa maisha, nimekuja kukupa ushindi.
Jesus said, I have come to give you, I have come to give you life. I have come to give you victory.
Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kukutangazia hili.
The Spirit of the God upon me. He has anointed me to preach the good news to you.
Unaweza ukawa pamoja na mimi sasa.
You can join with me now.
Umeishi katika dhambi, umetenda dhambi, umezaliwa kwenye wokovu, lakini maisha yako ni dhambi.
Maybe you have lived in a life of sinning. You have sinned. You have been born in salvation, but you live in a sin.
Wakati mwingine umezaliwa nje ya Ukristo, adui amekamata maisha yako, adui ameonea ndoa yako, adui ameonea tumbo lako.
Sometimes you are born out of salvation. The devil has ruined your life. He has oppressed your marriage. He has oppressed your health.
Ni wapi umeonewa, mwana wa Mungu?
Where have you been oppressed?
Yesu anasema leo, anatangaza kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Jesus is speaking today. He declares a new season into your life.
Anasema anataka anzishe maisha yale ambayo adui ameyachukua, anataka kurudisha.
He wants to renew your life. Those life which is enemy stole from you, he wants to take it back from you.
Huu unaitwa wokovu.
It is salvation.
Yesu anataka ukomboe.
Jesus wants to redeem you.
Yeye ni njia ya kweli, uzima wa milele u ndani yake.
He is the true way and the true salvation.
Na ili afanye hivi, Yesu alikufa, lakini ili akukomboe pia inamfanya hata mbinguni aendelee kuishi kama mwanadamu.
So he can do that. He died for you. He to redeem you.
Unajua, yote ni kwa sababu wewe adui asiwe na nguvu juu yako.
He continued to live in heaven as a man. This is because of you. So that enemy cannot have a power over you.
Kokote ambako adui amekuwa na nguvu juu yako, una nafasi moja jioni ya leo ya Mungu kuanza kazi.
Wherever enemy have power over you, there is another chance tonight. God to start again.
Nasema Mungu anaanza kazi. Mungu anaanza kazi.
God is starting to work again.
Mungu anaanza kazi.
He starts again.
Mungu anaanza kazi.
He starts again.
Mungu anafungua mtu mmoja.
He opens you.
Mungu anaponya mtu mmoja.
He delivers you.
Mungu anainua mtu mmoja.
He uplifts you again.
Mungu anabadilisha mtu mmoja.
He regenerates you.
Yeye anasema nguvu ya dhambi haiko tena, nguvu ya uovu haiko tena.
He is saying, the power of sin is no more. The power of death is no more.
Katika yeye tunashinda.
In him, we are more than conqueror.
Ninataka mtu mmoja jioni leo ambaye amekuwa chini ya nguvu za giza uanze kuipokea hii furaha.
I want one person tonight who has been oppressed to start to receiving this joy.
Nasema hii furaha ya kweli.
This is true joy.
Nini kinatokea sasa?
What's open now?
Yale yote ambayo adui aliyachukua kwenye maisha yako ananyang'anywa, anarudishwa kwako.
Oh, everything that the devil took in your life, God restore back to you.
Yote uliyoyapoteza yanarudishwa, maisha yanatengenezwa tena, badiliko linatokea tena.
All you have lost it, God restores. Your life is being regenerated again. Transformation is happening again.
Uko tayari sasa?
Are you ready now?
Ni njia nzuri sana ambaye yeye mwenyewe ameitengeneza.
Now it is a new way. Where Jesus himself has made for you.
Ametupa wokovu, ametupa wokovu, ametupa wokovu.
He has given us salvation. He has given us salvation. He has given salvation.
Uko tayari kumpokea Yesu?
Are you ready to receive Jesus?
Uko tayari kuondoa uhalali wa shetani?
Are you ready to Jesus.
Uko tayari kuondoa shetani kwenye maisha yako?
Are you ready to remove devil into your life?
Uko tayari kupokea ushindi kwenye maisha yako?
Are you ready to receive victory into your life?
Jioni kumpokea Yesu jioni ya leo.
Receive Jesus tonight.
Umezaliwa nje ya Ukristo, hiyo sio shida jioni ya leo.
You have been born out of salvation. That is not the problem tonight.
Umetenda dhambi muda mrefu, hiyo sio shida jioni ya leo.
You have been singing for a long time. That is not the problem tonight.
Imani ya mtu mmoja inabadilisha maisha yake.
Only one face can change your life.
Sasa kama umechukia kile shetani amefanya kazi kwenye maisha yako, kuna ukombozi unakaribia kutokea utakapompokea Yesu.
Now, if you have been mad, what devil did into your life, there is a redemption. When you receive Christ into your life, I'm speaking as a person in the church, but the devil has oppressed your life.
Nazungumza na mtu aliye kanisani, lakini adui amekamata maisha yake, kuna dhambi inaendelea.
There is a life of sinning.
Nazungumza na mtu ambaye ameonewa na kila namna ya nguvu za giza.
I'm speaking as a person. He has been oppressed with the power of devil.
Mungu anataka kukutoa pale.
Devil want to.
Nazungumza na mtu ambaye hajawahi okoka kabisa.
I'm speaking with a person who have never been born again.
Mungu anataka kukutoa hapo.
God wants to deliver you.
Na kama uko hivi sasa, mwambie Bwana, niko tayari kukupa maisha yangu.
And if you are like that, you just tell God, I surrender to give you my life.
Kiri sema, e Bwana Yesu, ninaamini wewe ni mwana wa Mungu na kwamba ulikufa msalabani ili kuwaokoa wenye dhambi.
You just confess, oh Lord Jesus, I trust you are the Son of God, and that you died on the cross so that I can be saved.
Na mimi siku ya leo, Jumapili ya leo, jioni ya leo, nimepata neema ya kuokolewa na ile kazi ya msalaba.
And today, this Sunday, this evening, I have received the grace to be saved for the cross way.
E Bwana, ninajisalimisha kwako.
Oh Lord, I surrender to you.
Ninachagua kugeuka na kuacha maisha ya dhambi.
I choose to be in you, to live the sinful life.
Nachagua kutoka kila eneo ambapo adui alinikalisha
I choose to turn away
na kukubali kuanza maisha yanayokupendeza wewe.
and start a new life with you, Jesus.
Mwambie Bwana, ninakuchagua wewe, ninajitoa kwako, ninapokea msamaha wako, na kuanzia sasa ninakiri kwa maneno yangu, mimi nimeokolewa na wewe, na ninakataa kurudi kwenye dhambi tena, katika jina la Yesu.
Tell God, I choose you. I devote myself to you. I receive your forgiveness. And from now, I confess with my own words, I am born again. And I deny to turn back to sinful nature in the mighty name of Jesus.
Kama umepokea hili, mpigie Bwana Yesu makofi.
If you have received this, may you shout to the Lord.
Usirudi katika dhambi tena.
Don't turn back again.
Sasa umeokoka, sio mtumwa wa dhambi tena.
Now you have been born again. You are no longer the slave of the sin.
Shetani hana nguvu juu yako tena, na changamoto zote zilizokuwa kwenye maisha yako, hakuna uhalali tena kwenye maisha yako.
There was no power in your life. Any challenges was facing you, they don't no longer more.
Inua mikono yako sasa, inua mikono yako sasa, kila moja inua mikono yako, kila moja katika ibada hii, lile alilolikusudia Mungu kwenye maisha yako.
You just raise up your hands. You just raise your hands. You just raise up your hands. Everyone in this service, what God has purpose in your life as a servant of God, for the grace of being given with God, I release you so that God can speak with you tonight, so that He can heal your life, so that He can do new things in your life.
Kama mtumishi wa Mungu, kwa neema niliyopewa mimi, na kufungulia mlango wa Mungu kuzungumza nawe kupitia ibada ya leo. Mungu kuponya maisha yako, Mungu kutenda kazi katika maisha yako, katika kuabudu kwako siku ya leo, katika sifa zako siku ya leo.
In your worship tonight, in your praise tonight, may the Lord manifest Himself.
Acha Mungu akutembelee, acha Mungu atembelee ndoa yako, acha Mungu atembelee kazi yako, kwa sababu umechaguliwa na Bwana.
May the Lord manifest in your marriage. May the Lord manifest in your work. Because you have been chosen with God.
Na kama unamwamini Mungu, endelea kumwabudu Mungu sasa.
And if you believe God, you continue worshiping God.
Ongeza kiwango cha kumwabudu Bwana.
You can worship God.
Mwabudu Bwana, mwinulie mikono, mwinulie mikono.
Worship God. You just raise your hands. Raise your hands.
Mungu anakaribia kuponya maisha yako.
He is healing your life.
Mungu anakaribia kuinua maisha yako.
He's about to heal your life.
Endelea kumwadhimisha Bwana.
You just continue to worship Him.
Utembee nami Bwana, mahali popote ninapokwenda. Bwana, uwepo wako uwe nami Yesu. Bwana, uwepo wako Yesu, wewe uwe nami Baba. Bwana, uwepo wako Yapo mambo ambayo sisi hatuwezi kuyaona, lakini huyu Mungu yeye anaona. Yapo mambo ambayo fahamu zetu zinapofika mwisho, yeye Mungu ndipo anaanza kufanya. Yapo mambo mengi ambayo sisi hatuelewi, lakini Bwana anaona. Wana wa Israeli walivyokuwa wanaona bahari mbele yao, Mungu aliona njia kavu katikati ya ile bahari imepita na kutangaza ushindi. Tunapoona kifo, yeye anatangaza uzima. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya Bwana. Oh! Ninakuadhimisha mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu. Yeah. Father, we glorify your name. We magnify that you. Oh! Sante Yesu, sante Yesu Bwana. Wewe unaona zaidi ya vile ninaona Bwana. Wewe unafanya zaidi. Yeah. Yeah. Ay, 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 ay. Come on. One more time. Ule mwisho upeo wa macho yangu ndio mwanzo wa uono wa jicho lako Bwana. Ule mwanzo wa uwezo wa fahamu ndio mwanzo wa utendaji wa kazi zako. Pale akili yetu inafika mwisho ndipo Mungu anaanza kutenda. Bwana, ule mwisho wa uwepo wa macho yako ndio mwanzo wa uono wa jicho lako Bwana. Ule mwisho wa uwezo wa fahamu zangu ndio mwanzo wa utendaji wa kazi zako. Yeah. Bwana, tunasema oh. Kwa mwana-kondoo aliyekufa, aliyekubali kuchinjwa. Yeah. Unaweza ukanyanyua sauti zaidi pale. Oh, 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 oh. Hallelujah Bwana. Oh. Oh. Mwambie tena Bwana, oh. Oh, Jehovah Shammah. Oh, yeah. Unafanya zaidi ya niombavyo, Mungu muumbaji, unaona zaidi ya niombavyo. Oh. Giza kwako si unafanya zaidi ya niombavyo, Mungu muumbaji, unaona zaidi ya nionavyo. Giza kwako unafanya.
Unafanya zaidi ya niombavyo, Mungu muumbaji, unaona zaidi ya nionavyo.
Huyu Mungu anafanya zaidi ya vile tunaona. Jicho lake linaona zaidi ya vile tunaona. Giza kwako si kitu wa Mungu.
Giza kwako si kitu, unafanya zaidi ya niombavyo.
Unafanya wewe Mungu muumbaji,
Mungu muumbaji, unaona zaidi ya nionavyo.
jicho lako linaona zaidi Baba. Yeah.
Giza kwako si kitu.
Hey, unafanya zaidi ya niombavyo. Yeah. We Mungu muumbaji, unaona zaidi ya nionavyo. Giza kwako si kitu, unafanya Bwana wa mabwana.
Unafanya zaidi ya niombavyo, Mungu muumbaji, unaona zaidi ya nionavyo.
Mwambie Yesu kili haya maneno na ndivyo anaenda kufanya kwako leo. Haya mashetaya, mahali popote ulipo, yeye Mungu anaona zaidi. We Baba, wakati tunaona
Giza kwako si kitu, Unafanya zaidi ya niombavyo.
Yeye anaona uzima. Haya banakate.
Mungu muumbaji, unaona zaidi ya nionavyo.
Wakati ninaona kukua chini kabisa, yeye Mungu anaona nipo juu, nipo juu, nipo juu.
Giza kwako si kitu, unafanya zaidi ya niombavyo.
Haya, unafanya Bwana wa mabwana Yesu. Mwambie Bwana, hebu kiri kwa maneno kinywa chako. Hey.
Mungu muumbaji, unaona zaidi ya nionavyo.
Jicho lako linaona zaidi. Giza.
Giza kwako si kitu.
Wewe ni Mungu, wewe ni
Wewe ni Mungu.
Mfalme, wewe ni Mungu zaidi ya vyote. Wewe ni Mungu Mfalme, wewe ni Mungu, yeah, zaidi. Wewe Bwana wa mabwana,
Wewe ni Mungu
Mfalme,
Mfalme, wewe ni Mungu
wewe Yesu, ni zaidi. Kuna tunayemwambia ni zaidi, wewe Bwana wa mabwana, yeah, Mfalme wa wafalme,
zaidi ya vyote. Wewe ni Mungu Mfalme, wewe ni Mungu
wewe Yesu, wewe Yesu, kama utekitaya, hey, hey, ripayamasheketa, wewe Bwana wa mabwana, repayamanekesika, yeye ni Mungu wa miungu,
zaidi ya vyote. Wewe ni Mungu Mfalme, wewe ni Mungu
Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu, yeah, zaidi ya vyote Baba, hakuna kama wewe, mfalme wa falme, wewe ni jenerali wa vita, Mungu mwenye nguvu,
zaidi ya vyote. Wewe ni Mungu Mfalme, wewe ni Mungu
Bwana wa mabwana, zaidi ya vyote,
zaidi ya vyote,
zaidi ya vyote, haya, zaidi Bwana,
zaidi ya vyote, zaidi ya vyote. Wewe ni Mungu
wewe ni Mungu mwenye nguvu. Baba, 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 hey, hey, hey.
zaidi ya vyote.
Hebu mwadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako sasa. Wewe ni mfalme wa falme, wewe ni Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Jehova. Wewe ni zaidi, zaidi Baba, zaidi, zaidi ya vyote. Ye Baba, Baba, ninakuadhimisha Bwana. Yeah. Wewe, wewe, wewe Bwana ni Mungu uliye zaidi ya miungu yote. Wewe ni Mungu uliye zaidi, uliye zaidi, mfalme wa falme. Hakuna linalokushinda, hakuna ugonjwa wala chochote ambacho Bwana kipo juu yako, mfalme wa amani. Yeah. Wewe Bwana ni Mungu wa miungu. Wewe mwadhimishe tu, alafu unakiri kwamba yeye ni Mungu aliye juu ya vyote. Yeah. Haleluya Bwana. Oh, yeah. Tunarudia tunasema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Bwana, wewe ni Mungu Mfalme, wewe ni Mungu ni zaidi ya vyote. Wewe ni Mungu. Yamkini ukimwi unaona kama ni zaidi kuliko Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unaamini kwamba huwezi kupona. Sio. Yupo Mungu ambaye ni zaidi ya yote. Yamkini unao uvimbe kwenye kichwa au kwenye tumbo, madaktari wamesema, na unaona kwamba haiwezekani. Kwa nini? Haujamwamini kwamba Mungu yupo aliye zaidi ya yote. Abasheda ya. Oh, yeah. Hey. Zaidi ya vyote,
Zaidi ya vyote,
zaidi Baba, wewe Yesu,
zaidi ya vyote, wewe ni Mungu.
atekea zaidi, come on,
Zaidi ya vyote,
zaidi ya vyote,
zaidi ya vyote,
zaidi Bwana wa mabwana, wewe tu ni zaidi, wewe Baba, Baba, repa ya basheketa ya banana, yeah.
zaidi ya vyote, wewe ni Mungu. Zaidi ya vyote,
Zaidi, zaidi Bwana,
zaidi ya vyote,
yeah.
zaidi ya vyote, wewe ni
Tutamlinganisha Mungu na nini?
Tutamlinganisha Mungu na nini?
What can we compare God with?
Wale madaktari walioshindwa kututibu,
No doctors can be compared with him.
zile fedha zilizoshindwa kutosha mahitaji yetu,
Every equipment that has been not be able to cure.
tumfananishe na nini Mungu wetu?
What can we compare God with?
Yeye ni zaidi ya kila kitu.
He is more than everything.
Mwambie Mungu ukuu wake sasa.
You just exalt God now.
Mweleze Mungu ukuu wake kwenye maisha yako.
Just explain his love into your life.
Mwambie wewe ni Mungu zaidi ya adui anayepambana na ndoa yangu, zaidi ya adui aliyepambana na biashara yangu.
Tell him you are God in your life. More than anything. More than the devil that attacked my family.
Wewe ni Mungu uliye mkuu.
You are the great God.
Hebu nisikilize.
Listen to me.
Watu wengi wanaenda kwa Mungu kumweleza ukuu wa adui zao.
A lot of people, they go to God to tell him.
Wanamwambia, tazama Mungu, tazama ugonjwa wangu.
He said, look God, look my disease.
Mungu, tazama shida yangu.
Oh Lord, look my problem.
Unasema namlilia Mungu.
He said, you cry to God.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
Usijaribu kumwambia Mungu ukubwa wa tatizo lako.
Don't try to tell God the bigness of your trouble.
Liambie tatizo lako ukuu wa Mungu wako.
Tell your trouble the greatness of your God.
Kuna mtu hajaelewa.
There is somebody who not understanding.
Kuna mtu hajaelewa.
There is somebody who not understanding.
Kuna mtu hajaelewa. Zaidi ya vyote.
Zaidi, yes, zaidi.
Yes.
Wa Mungu ni zaidi, mwambie Bwana zaidi.
Zaidi ya vyote,
Yes.
Zaidi Bwana, haya baba.
zaidi ya vyote,
Yes.
Bwana kwa ushindi.
wewe ni Mungu.
Zaidi Yesu.
Zaidi ya vyote,
Evelyn, prophesy, prophesy, prophesy.
Magonjwa yote.
Tabiri, tabiri, tabiri.
Prophesy, prophesy.
Tabiri, tabiri.
You are diseased.
Tabiri kwenye ugonjwa wako.
Yenemosa kataramando.
wewe ni Mungu.
Niambie matatizo yako.
Tabiri sio matatizo yako.
Ukubwa wa Mungu wako.
The greatness of your God.
Ambia utasa wako.
Zaidi ya vyote,
Ambia utasa wako.
Tell your disease.
Niambie utasa wako.
Tell your badness.
Mimi nina Mungu anayetoa watoto.
I have a God who heals.
Niambie magonjwa ya kansa.
Tell the all diseases of cancer.
Niambie HIV.
Tell HIV.
Mwambie ninaye Mungu anayeweza nipa damu nyingine, anayeweza nipa Mungu mguu mwingine, anayeweza kunipa ndoa nyingine.
Tell I have God who can give me new blood. Who can give me new health. Who can give me new marriage.
Yes, mwambie adui yako.
Tell your enemy.
Mwambie adui yako sasa.
Tell your enemy now.
Mwambie adui yako sasa.
Tell your enemy now.
Ninaye Mungu aliye zaidi ya vyote.
I have God who is above all.
Niambie matatizo yako sasa.
Tell your troubles now.
Come on, come on, prophesy, prophesy.
Tabiri, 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 tabiri.
Prophesy, prophesy. Prophesy, prophesy.
Tabiri, tabiri.
Come on, prophesy.
Tabiri, tabiri.
Prophesy, man of God.
Tabiri mtu wa Mungu.
Hebu nisikilize.
Listen to me.
Elisha anaenda mjini.
Elisha is going on the city.
Anakuta watu wana njaa.
He found people who are hungry.
Anakuta watu wananunua hadi kinyesi cha njiwa.
He found people are buying until they...
Wanamwambia mji huu una njaa.
He said the city is in hunger.
Watu wanakufa.
People are dying.
Elisha anasema kesho kiko chakula.
Elisha said, tomorrow there will be food.
Wakati adui anaposimama mbele yako kwa huku,
When the devil stands in front of you, tell I have the great God.
mwambie nina Mungu aliye mkuu. Nataka mtu mmoja anayeweza kutabiri.
I want one person who can believe.
Tabiria kila mlima ulio mbele yako.
Prophesy every mountain which is ahead of you.
Tabiria juu ya mifupa mikavu mbele yako.
Prophesy for the dry bones.
Yeye ni Mungu aliye zaidi ya vyote, aliye juu ya vyote.
He is God who is above all. Who is above all things.
Naye ni Mungu wangu.
Uliye zaidi ya vyote Baba.
He is above all God.
Naye ni Mungu wangu.
Zaidi ya mlima ule.
Zaidi ya vyote,
Jehovah Nisi.
Zaidi Bwana.
zaidi ya vyote, wewe ni Mungu.
Yes.
Zaidi Bwana. Zaidi Yesu.
Come on, prophesy, prophesy.
Zaidi ya vyote,
Zaidi ya ugonjwa ule.
zaidi ya vyote,
Zaidi Yesu.
zaidi ya vyote, wewe ni Mungu.
Prophesy, prophesy. You mountain. Sheketere mahando.
Zaidi ya vyote,
Naongea na mlima juu ya ndoa yako.
zaidi ya vyote,
Naongea na mlima juu ya maisha yako.
Talking the mountain in your life, in your profession.
Juu ya taaluma yako. Yuko Mungu zaidi ya yote.
You just tell us more above all.
Yuko Mungu zaidi ya wote.
There is God who is above all.
Walishindwa wazazi wako, yalishindwa wengine, sio wewe.
Your parents have failed. Others have been failed. Not you.
wewe ni Mungu.
Biblia inasema
The Bible says
Hezekia akapata habari jinsi mfalme wa Ashuru anapoiangusha mataifa.
Hezekiah, he got news of the Shunammite kings Kill the nations.
Anasema, sikia Mungu wangu, mfalme wa Ashuru ameharibu mataifa mengine, ameharibu mataifa mengine.
And say, hear, O my Lord, the king of Ashurites has destructed all the nations. He has deployed other nations.
Walikuwa na miungu, walikuwa na silaha, walikuwa na nguvu, lakini walishindwa.
He has been with gods. They have weapons. They have power. But they failed.
Hawakuwa na Mungu tuliye naye.
They had no God we have today.
You are King of Kings.
Yeye ni mfalme wa wafalme.
You are mighty warrior. Ni jemedali wa vita.
Mighty warrior.
Yo rama sakata ramando. Ninaongea na kila tatizo kwenye maisha yako.
I am speaking with every problem in your life.
Jioni leo naongea na kila tatizo kwenye maisha yako.
Tonight I'm talking with every problem in your life.
Ni kweli huo ugonjwa umewaua wengine.
It's true that disease has killed others.
Wewe uliyeinua mikono kwa Bwana, hautakufa kwa sababu ya ugonjwa.
You who have lifted your hands to God, you will never die because of that disease.
Wewe uliyekuja mbele za Bwana, hautaanguka kama wengine walivyoanguka.
You who have come before God, you will never fall like others.
Walivyofikia umri kama wa kwako hawajaolewa, waliolewa na wanaume wasio wahitaji.
When they reach the age as you are the never married, and they were married with wrong people, never to you.
Haitakuwa kwako. Ninatangaza kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
I declare in the mighty name of Jesus, others have failed because of that way.
Wengine wameshindwa kwa sababu ya njia hiyo. Hata kama uko kwenye njia hiyo, hata kama uko kwenye hali hiyo, I declare, I decrease.
Even if you're in the same way, even you are the same situation, ninatangaza na kutangaza,
Be lift, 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 lift.
uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe.
Inuka kwenye hilo shimo.
Rise from that thing.
Inuka kwenye hilo shimo.
Rise from that thing.
Inuka kwenye hiyo aibu.
Rise from that shame.
Inuka kwenye hilo giza.
Rise from that darkness.
Inuka kwenye hiyo kushindwa.
Rise from that failure.
Ninaomba kwa jina la Yesu, yeyote uliyekata tamaa, pokea nguvu ya kuinuka, nguvu ya kuendelea, nguvu ya kupenya.
In the mighty name of Jesus. For you have been discouraged. Receive the power. Receive the power of moving forward. Power of penetration.
Naiona milima inayeyuka mbele ya mtu mmoja.
I see the mountain felting upon you.
Inua mikono yako juu kwa imani.
Raise your hands in faith.
Mwambie Bwana, kama Musa alivyoinua mikono mbele zako
Tell the Lord, as Moses raised the hands before you, I am raising my hands.
na alivyoinua mikono Joshua kashinda vita.
And Joshua won the battle.
Ni nani aliyekamata familia yangu?
Woman has conquered my family.
Ni nani aliyekamata ndoa yangu?
Woman has tortured my marriage.
Ni nani aliyekamata watoto wangu?
Woman has tortured my children.
Ni nani aliyekamata uchumi wangu?
Woman has tortured my finance.
Bwana, leo nimekuja katika mlima wako, katika mlima wa Sayuni nimesimama, na nimeinua mikono yangu kwako, ya kuwa wewe ni Mungu uliye mkuu, uliyenitoa utumwani na ukunileta hapa ili uniache tu, lakini ulinileta ili uonyeshe ukuu na utukufu wako.
Tonight I come in your holy mountain. In Mount Zion I've stand, lifting my hands to you. As you are the great God, you redeemed me from the slavery. You did not bring far here to leave me. You sent me to show your glory and mightiness.
Mimi nakuinulia mikono Mungu wangu, wewe unipae, wewe unipae, wewe unipae, wewe unipae, wewe unipae.
I raise my hands to you. You who provide. You who provide. You who provide. You who provide. You who provide.
Hebu kiri kwa maneno ya kinywa chako, kiri kwa maneno ya kinywa chako.
Confess with your own words.
Sema, Bwana kuinulia mikono, sitaanguka kama walivyoanguka wengine.
Confess with your own words. Raise your hands to God. I will never fail as others.
Hata kama nimeanguka kama walivyoanguka wengine, bado mimi nitasimama kwa sababu ya uwepo wangu katika nyumba ya Bwana, kwa sababu ya kumwabudu Mungu jioni leo, katika jina la Yesu wa Nazareti.
I will never fall as others. I will stand again. Because of the presence of God, I will stand again. Because of worship God today. In the name of Jesus.
Mungu anainuka na adui yako anaanguka.
God will raise and your enemy is going to be fall.
Mungu anainuka kwenye maisha yako.
He's going to be raised in your life.
Mungu anainuka kwenye maisha yako.
He will raise into your life.
Mungu anainuka kwenye maisha yako.
He will rise into your own life.
Unaweza ukaamini pamoja na mimi sasa?
You just believe together with me.
Mungu anasimama kwenye maisha yako.
He is standing again into your life.
Haijalishi kuna nani amesimama mbele yako.
No matter who is in front of you.
Ni maneno ya laana yametamkwa dhidi yako, dhidi ya watoto wako.
Maybe there are words of curses in front of you, to your children.
Haitokuwa tena kama alivyokusudia shetani.
You will never be in again. As devil planned.
Itakuwa kama Mungu anavyopanga jioni ya leo.
It's going to be according to what God says tonight.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
In the mighty name of Jesus, you may clap your hands to God.
Pigia Bwana Yesu makofi. Jioni ya leo
Tonight,
shika sadaka yako hapo ulipo.
you may touch your offerings.
Sadaka
The offering
ni udhihirisho wa upendo wako kwa Mungu.
is your manifestation of love to God.
Unavyompenda Mungu.
How you love your God.
Unavyotoa sadaka ni ili injili ihubiriwe.
As you give your offering, so that the gospel can be preached.
Na kiwango ambacho unatoa kinaamua ni injili ihubiriwe kwa kiwango gani,
And the amount that you donate is going to determine how far the gospel is going to be preached, so that many people will be born again.
ili waokoke watu wengi wawe wana wa Mungu. Katika kitabu cha Ufunuo Biblia inasema Yesu alimnunulia Mungu watu wa kila kabila, kila jamaa, kila taifa
In the book of Revelation, the Bible says, Jesus Christ bought God the people from all tongues, every tribe, with his own blood.
kwa damu yake mwenyewe.
Yesu alinunua ili sisi tuwe watu wa Mungu.
Jesus bought us so that we can be the God's people.
Sasa kuna watu hawakufikiwa na ile neema na wanatakiwa wafikiwe leo.
Now, there are people who have been not reached with this gospel, and they need to receive the gospel today.
Unapomtolea Mungu sadaka, unakubali swala la ukombozi wa Kristo kwa watu wengine.
When you give God your offering, you accept the issue of salvation of Christ.
Hatutoi sadaka kwa sababu tu ni utaratibu wa kutoa sadaka.
We do not give the offering as usual.
Ni kwa sababu ya upendo wetu wa kipekee kwa Mungu.
It's because of how we love God.
Unampenda Mungu kiwango gani?
We love God how?
Ndio sadaka unayoitoa jioni ya leo.
That is how we're going to determine the way you're going to give your offerings.
Yamkini hujawahi kutoa sadaka katika huduma hii.
Maybe you never give your offering this ministry.
Ukiona tangazo la sadaka unalipita.
Maybe when you see the offering session, you just pass away.
Ukweli ni kwamba hakuna ibada pasipo sadaka.
True is this, there is no service without offering.
Hakuna utendaji wa Mungu pasipo sadaka.
There is no God empowerment without offering.
Kwa sababu Mungu anataka moyo wako.
Because God needs your heart.
Na moyo wako unathibitishwa kwa sadaka.
And your heart is being tested through your offering.
Wana wa Israeli wanapofika jangwani, Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, kwa kadiri nilivyowabariki kule Misri wakati wanatoka, kila mtu atoe kwa namna ya kupenda.
When the Israelites in the wilderness, God tell Moses, tell Israelites, when I bless out of Egypt, everybody give as God give him.
Watu wakatoa sadaka.
People offered before God.
Mungu sio kwamba alikuwa na shida na zile sadaka.
God didn't want their offerings.
Kwa sababu wakati walitoka Misri, angewaambia kusanyeni hivi vitu mnitunzie.
Because as we were out from Egypt, he commanded them that to gather every sin.
Lakini Mungu alisema ni vya kwenu.
But God said it's for yours.
Alafu kesho anawaambia nipeni.
And tomorrow he said, you just offer them to me.
Alitaka kuthibitisha upendo wa watu aliowaokoa.
He wanted to know how people love him. For people who rescue himself.
Wokovu wetu unapimwa na upendo wetu kwa Mungu.
Our salvation is being measured by the faith we have.
Na sadaka unayoitoa kwa ajili ya Injili,
And the offering we give for the gospel.
unatoa sehemu ya 10.
Maybe you give your tithe.
Unatoa sadaka ya shukrani.
You give the thanksgiving tithe.
Unasapoti huduma.
You support the ministry.
Hiki kinathibitisha upendo wako kwa Mungu.
This manifested and show how you love God.
Nami kama mtumishi wa Mungu jioni ya leo, ninaongea na mtu mmoja, mwanamke na mwanaume.
And me as a servant of God tonight, I'm speaking to one person, woman and men.
Hiyo sadaka unayomtolea Mungu inayodhihirisha upendo wako kwa Mungu siku ya leo,
The offering you are going to give God, which show how you love God,
inaiachilia nuru ya Mungu kwenye maisha yako.
it releases the light of God into your life.
Kama vile ahadi za Mungu zilivyoanza kutiririka kwa Ibrahim baada ya kumtoa Isaac mwanae,
At the promise of God being real in Abraham's life as he offered Isaac, this is going to happen to your life now.
ndicho kinachoanza kutokea kwenye maisha yako. Ahadi za Mungu zinatokea, zinatimia, zinakamilika katika jina la Yesu.
The promise of God are going to be completed, are going to be fulfilled in the name of Jesus.
Inua mikono yako juu.
You may raise your hand.
Baba, hizi ni sadaka zinazotolewa kutoka kwenye maisha ya watoto wako.
Father, this offering which have been given from the lives of your children, are their sweets, are their work.
Ni jasho lao, ni nguvu zao. Wamekupenda na wanatoa sadaka.
They love you and they give before you.
Wanajua tunahitaji kupanda mbegu kwa ajili ya Injili.
They know we not to see a seed for the gospel.
Sasa acha uzikubali sadaka hizi kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
May you accept the offerings for your own glory.
Kila sadaka inayotolewa kwa jina lako, mimi naongea nayo.
Every offering that is me given, I pray, listen your offering.
Sikia wewe sadaka inayotolewa. Ongea kwa ajili ya mtu huyu sawa sawa na upendo wake kwa Mungu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
You may speak on behalf of this person accordingly His love to God. In the mighty name of Jesus Christ, you may give now your offering.
Mtolee Mungu sadaka yako sasa. Ziko contact hapo chini, unaweza kutuma sadaka yako.
Kuna namba hapo chini. You may send your offering.
Achilia sadaka yako jioni ya leo.
You just release your offering tonight.
Mungu akubariki.
And may God bless
Inuka msifu Mungu wakati unamtolea sadaka Mungu.
As you praise God when you give your offering.
Inuka, tusiendelee kukaa hata kama uko nyumbani.
Even if you are at home, you just stand.
Wewe inuka hapo ulipo.
You just stand wherever you are.
Uko katika uwanja wa Uhuru.
Nala, nala, nala. Nala, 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 yeah. Nala, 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 yeah. One more time, one more time. Say nala, nala. Yeah. Pigia Yesu makofi zaidi. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Haleluya, mshangilie tena Bwana mabwana. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunamtukuza Bwana wetu. Haleluya. Tunaenda kumshangilia mfalme wa falme, maana ameendelea kutenda mema kwetu.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Ungeongeza makofi tena zaidi kwa Bwana mabwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ni Bwana, anastahili peke yake. Haleluya. Si unaweza kupiga makofi ya juu namna hii kwa Bwana. Ongeza makofi zaidi kwa Bwana mabwana. Tunamwambia huyu Yesu, wakati nikiwa na pumzi nitakusifu wewe Bwana milele na milele. Yeah. Ah, sicheze kwa kujidai. Yaani unacheza kibosi. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ametupa pumzi ya kumsifu yeye milele na milele. Aya. E Bwana wangu nitakuimbia. E Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Bwana.
E Bwana wangu nitakuimbia, E Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, E Bwana.
Bwana wangu nitakuimbia. Jemedari nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati bado na pumzi nitakuimbia. E Bwana.
E Bwana wangu nitakuimbia, E Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, E Bwana.
Jemedari nitakuimbia. Mfalme wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati bado na pumzi nitakuimbia. E Bwana.
E Bwana wangu nitakuimbia, E Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, E Bwana.
Walio na pumzi nione wakicheza namna hii. Mahali popote ulipo unajitikisa ili kudhihirisha kwamba Mungu amekupa pumzi, alafu unamsifu yeye. Wewe haya, kama tu hebu cheza kidogo wewe. Haya, wapi vigelegele kwa Bwana? Haya, haya, haya. Aha, hebu weka mikono yako na Bwana wangu nitakuimbia, jemedari nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati bado na pumzi nitakuimbia. E Bwana,
E Bwana wangu nitakuimbia, E Bwana na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, E Bwana.
jemedari wangu Baba, wakati ningali na pumzi. Aha, wapi muziki ya Yesu? Kama wewe Vigelegele kwa Bwana. Unabakia Mungu, unabakia Mungu, unabakia Mungu wa milele milele Bwana.
Unabakia Mungu, unabakia
Eh Bwana, Yeshua, Mungu pamoja nasi, unabakia Mungu wa milele milele Baba.
Unabakia Mungu, unabakia Mungu, unabakia Mungu wa milele.
Eh, Baba. Lelelelele. Hakuna mwingine kama wewe Baba.
Mungu waweza, Mungu waweza,
Yeah. Hakuna mwingine kama wewe Yesu.
Mungu waweza, Mungu waweza,
Mungu waweza Baba.
Tamani mtu mmoja ainue moyo wake kwa Mungu na akiri kwa maneno ya kinywa chake.
Wewe ndiwe
Unaweza ukawa ni ukiri wako.
Let this be your confession.
Unapomwambia Mungu wewe ni mtakatifu na ni Mungu wako, unakiri mbele za Bwana kwamba chochote kilicho ndani yangu ambacho sio kitakatifu hakitakiwi kuwa hapa, kwa sababu mimi na yule ninayemwabudu you are holy.
As you tell God you are holy and He is your God, you confess before God, whatever inside me which is not holy doesn't need again in my heart, because I and the one I'm worshiping ni mtakatifu.
You are holy, Lord.
Ni mtakatifu Bwana.
You are holy, Lord.
Wewe ni mtakatifu.
You are holy.
Wewe ni mtakatifu.
You are holy, Lord.
Wewe ni mtakatifu Bwana.
You are holy.
Wewe ni mtakatifu.
You are holy.
Wewe ni mtakatifu.
You are holy, Lord.
Wewe ni mtakatifu Bwana.
Yes.
Ndio.
Holy Lord,
Ah.
Holy Lord, holy are you Lord God Almighty, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb of God, oh, the Lamb of God,
Come on, you praise. Come on, come on, come on.
Mwabudu Bwana.
holy, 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 holy Lord, Almighty Lord Jesus.
Tunakuamini Bwana kwa kuwa ni mtakatifu.
We trust you, Lord, because you are holy.
Utakatifu ni vazi lako Bwana.
Holiness is your garment.
Utakatifu ni asili yako.
Holiness is your nature.
Na sisi tuliotokana na wewe tumefanywa kuwa watakatifu.
And we are from you. We have been made holy.
Almighty, oh, Father, we magnify your name. Father, we glorify your name. Oh,
Thank you, Spirit of Lord.
Asante Roho Mtakatifu wa Bwana.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Ghost.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Ghost.
Asante Roho Mtakatifu.
Haya ni majira yako ya kutawala.
This is your new season.
Kuna watu wamekuinulia mikono yako.
There are people who have lifted their hand before you.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Kila mmoja mwambie Bwana, Roho Mtakatifu, furika kwangu.
Everybody tell the Lord, Holy Spirit, come upon me.
Furika kwangu.
Overflow.
Roho Mtakatifu, furika kwangu.
Holy Spirit, overflow.
Furika kwangu, Roho wa Mungu.
Overflow.
Furika kwangu, Roho wa Mungu.
Overflow, Holy Spirit.
Furika kwangu, Roho Mtakatifu.
Overflow, Holy Spirit.
Yamkini umekuwa ukidhihirisha nguvu za giza.
Maybe there was manifestation of dark power.
Umedhihirisha nguvu za kichawi.
Maybe there is declaration of witch.
Huo mzigo umeisha baada ya kuokoka.
But after receiving the salvation, tell the Holy Spirit, I'm ready.
Mwambie Roho Mtakatifu, niko tayari. Furika kwangu.
Overflow.
Weka utayari wako.
Put your trust to Him.
Oh.
Oh,
Oh, oh, oh, oh, oh, oh, oh.
umetukuka, takatifu,
Hey.
mtakatifu, wewe ndiwe Mungu mkuu, umetukuka,
Mwana kondoo
Mwana kondoo takatifu, takatifu,
peke yako.
wewe ndiwe Mungu mkuu, umetukuka,
Mwana kondoo
Mwana kondoo
Lamb of God, you who are holy,
uliye mtakatifu ni wewe.
takatifu. Hakuna kama wewe uliye mtakatifu zaidi yako. Hakuna aliye mtakatifu
Tunakuadhimisha.
we exalt you.
zaidi yako. Hakuna aliye mtakatifu zaidi yako Baba. Wewe ndio pekee mtakatifu Bwana. Mavazi yako yanang'ara kama nini Bwana? Zaidi ya sufu, mavazi yako yanang'aa. Mfalme wa falme, ni wewe peke yako Mungu mwenye nguvu. Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua, Baba tunakushangilia, kwa maana wewe ni mtakatifu. Mwana kondoo uliyekubali, uliyekubali kuchinjwa, uliyekubali kuchinjwa, uliyekubali kuchinjwa. Rapayabadekesitayaba. Holy, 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 holy.
Oh yeah, oh
Tunakutukuza, tunakutukuza,
We exalt you, Lord.
yeah, oh yeah.
tunakutukuza. Hey, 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 come on, say, hey, hey,
Rikateshi.
hey, yeah.
Shalom. Rikateshi.
Come on, come on, come on. Ah, we chant in the Holy Ghost.
Ruhusu mtembeo wa Roho Mtakatifu.
Allow the manifestation of the Holy Spirit.
Ruhusu mtembeo wa Roho Mtakatifu.
Allow the overflow of the Holy Spirit.
Shekinah glory, Shekinah glory. Upako wa udhihirisho. Sheketere mahando. Shekinah glory.
Upako wa madhihirisho.
Shekinah glory.
Upako wa madhihirisho.
Shekinah glory.
Upako wa madhihirisho.
Yeah. Kuna tumbo linafunguliwa.
There are somebody delivered.
Kuna macho yanaona.
There are eyes are being open again.
Kuna miguu inatembea.
There are legs walking again.
Kuna masikio yanasikia.
There are ears listen again.
Kuna ndoa zinaponywa.
There are marriage being healed.
Kuna maisha yanarejeshwa.
There are life being renewed.
Kuna vifo vinabadilishwa.
There are being transformed.
Kuna maisha yanainuliwa tena.
There are life being restored again.
Oh, Shekinah glory.
Upako wa madhihirisho.
Upako unatembea. Upako unatembea.
The flow is anointed.
Kokote ulipo.
Wherever you are, wherever you are.
Kokote ulipo.
We chant in the Holy Ghost. We glorify His name.
Holy Ghost.
Father, we glorify your name. Father, we testify that you are good.
Ah.
Umefanya mengi kwetu Baba. Ripa ya mana reke.
Shekinah glory.
Riko Yesu.
Shekinah glory.
Utukufu wa madhihirisho.
Ruhusu nguvu ya Mungu itembee ndani yako.
Allow the manifestation of God within you.
Yeah.
Shekinah glory.
Upako wa madhihirisho.
Shekinah glory.
Upako wa madhihirisho.
Shekinah glory.
Utukufu.
Shekinah glory.
Upako wa madhihirisho.
Yeyote ambaye hujawahi kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu, acha uwezo wa Roho Mtakatifu uje juu yako.
May the enablement of the Holy Spirit within you.
Hautapitwa jioni leo. Hautapitwa jioni leo.
He never miss you tonight.
Receive the power of God.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive the power of Lord.
Pokea. Nguvu ya
Shekatere mahando. Kila mmoja popote ulipo, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Everybody wherever you are, receive the power of the Holy Spirit.
Yes.
Ndio.
Your career, your business, your marriage.
Kazini kwako, biashara yako, ndoa yako, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, I command the power of God.
Ninaamuru nguvu ya Mungu.
I command the power of God.
Ninaiamuru nguvu ya Mungu.
I command the power of God.
Naamuru nguvu ya Mungu.
Shetere mahando. I command the power of God.
Naamuru nguvu ya Mungu.
I command the power of God.
Ninaiamuru nguvu ya Mungu.
I command the power of God.
Ninaamuru nguvu ya Mungu.
I command the power of God.
Naamuru nguvu ya Mungu.
I command the power of God.
Naamuru nguvu ya Mungu.
Kila mahali palipo na giza, kuna nuru inatokea sasa.
Every place where there is darkness, there is light.
Kila mahali pasipo na nguvu, kuna uwezesho unakuja.
Wherever there is no power, there is enablement.
Pokea kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
I prophesy tonight. I prophesy tonight.
Ninatabiri usiku leo.
Receive healing in Jesus' name.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Receive power in Jesus' name.
Pokea nguvu kwa jina la Yesu.
Receive, receive, receive.
Pokea, pokea, pokea.
Every man, receive honor.
Pokea heshima.
Receive honor.
Pokea heshima.
Wewe uliyedharauliwa kwa kuwa hujaolewa, hauna kazi, hauzai, pokea sababu ya kuheshimiwa.
You who have been ashamed because you are never married, you don't have a work, you are barren. Receive honor.
Pokea sababu ya kuheshimiwa.
Receive honor tonight.
Ninakutangazia jioni leo kwa jina la Yesu Nazareti.
I declare honor in the name of Jesus.
Kama unamwamini Mungu, unaweza kumpigia makofi.
If you believe to God, you may clap your hands to him.
Pastor Hitu anasema piga sana makofi.
Pastor Hitu normally say, claps a lot.
Na nataka kwa sababu yupo hapa nione anavyopiga yeye.
And because you see, I want to see him how he claps.
Pigie Bwana Yesu makofi.
May you applaud to God.
Hey!
Hey!
Pigie Bwana Yesu makofi.
Add more claps to God.
Atmosphere, atmosphere.
Wingu la Bwana.
Sheketeremando. Hey!
Hey!
Thank you Lord.
Asante Bwana.
Praise. Mungu awabariki sana.
God bless you, praise.
Kwa mara ya kwanza Ni Jumapili ya kwanza ya kumfanyia Mungu ibada nikiwa katika mkoa wa Arusha.
For the First time. It's the first Sunday of giving our God the Thanksgiving service in the Arusha town.
Na leo nimekuwa na neema ya timu nzuri sana ikiongozwa na Minister Goodluck.
And today I've been blessed with a great team together with Minister Goodluck.
Nimewashukuru sana praise team, kile mnachokifanya mahali hapa.
Thank you, praise team. What you are doing here,
Kuna watu wamekutana na Mungu siku ya leo.
there are people encounter God tonight.
Wakati mlipokuwa mnaimba, kuna tumbo nilikuwa nalisikia linavimba.
As you were worship God, there was a stomach I was feeling.
Nikamuuliza Mungu, kuna mtu anaumwa tumbo?
And I asked if there's somebody who is suffering stomach.
Akasema kuna mtu anaenda kubeba mimba.
He said there's somebody who is going to have pregnancy.
Sio kwamba alikuwa tasa, lakini anaenda kuolewa ili azae.
Not because she was barren, but she's going to be married so that he can bear children.
Alipitia wakati wa kukataliwa
He passed through delay and neglection
kwa sababu shetani alijua akiolewa kuna mtoto atakayemzaa atakuwa wa kipekee.
because devil know when he's been married, he was going to bear a special child.
Roho Mtakatifu akaniambia leo ule mlango umefunguliwa.
But today the door is open.
Yesu anasema nakupa ufunguo, utafungua kila kitu.
Jesus said, I give you the key. It will open everything.
Kuna mtu umefunguliwa
You are released in Jesus' name.
kwa ufunguo wa mwana wa Daudi.
For the key of Son of David, there is a special things happening here.
Naona kuna kitu cha kipekee kinatokea. Unaitwa mke wa mtu,
You are going to be called somebody's wife.
lakini usizini ili upate mtoto.
Yes.
Mungu amesema utaolewa na utazaa mtoto.
God said you are going to be married and you are going to have a child.
Mungu akubariki sana kila mmoja.
Thank you, everyone.
Wakati ninapolileta neno la Mungu kwa dakika chache, niwashukuru sana praise team.
As I bring to you the word of God, thank you, praise team.
Nikiwa na Pastor Hope mahali hapa,
Asanteni. As I'm nikiwa na Pastor, as I'm with Pastor Kamugisha,
ningetamani kuleta ujumbe wa Mungu.
I would like to share with you the word of God.
Na hii itakuwa ni double anoint.
Na hii itakuwa ni upako maradufu.
Upako wa Pastor Hope na Kamugisha.
The anointing of Pastor Kamugisha and Pastor Hope.
Unaweza kuwa umepata neema ambayo hujaipata tangu umeanza kunisikiliza.
You may receive the favor you never had before since you live.
Na ujumbe wangu jioni ya leo ni juu ya nguvu ya ulimwengu wa roho.
And my message tonight, the power of spiritual world.
Fungua na mimi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14.
Open with me to the First Corinthians chapter 2 verse 14.
Kitabu hiki cha Wakorintho ni moja kati ya vitabu vilivyoandikwa na Paulo katika Injili.
This book of Corinthians is one of the Paul epistles.
Aliwaandikia hawa watu wa Korinto baada ya kuwa amefungua kanisa zuri na kubwa kule Korinto, na akawa na muda mrefu hajarudi kule Korinto, na yakaanza kuzaliwa mambo ya ajabu ajabu katika kanisa.
He wrote to Corinth after planting the church there at Corinth. And he had a lot of time never gone back to Corinth. And this harmony started happening there.
Wakawa wameandikiwa waraka,
And he wrote an epistle.
katika lugha halisi wanasema confidential. Ilikuwa ni document ya siri kwao.
It was a confidential document to them.
Lakini Biblia inasema inatushangaza kile kitu kilichokuwa kimeandikwa kwa Korintho kama siri,
But the Bible surprised us. What was being written to Corinth as a confidential, but to you have been revealed.
sasa kwako wewe kimefunuliwa. Watu wa mataifa waliokuwa wana Mungu walikuwa hawawezi kujua hiki,
Gentile who didn't have God, they never knew this secret.
lakini watu wa Mungu walifunuliwa haya kipekee.
But people of God was being revealed.
Hata wewe jioni leo unayapokea haya, nguvu katika ulimwengu wa roho.
Tonight you have been revealed. The power in spiritual realm.
Paulo anaandika katika sura ya 2 mstari wa 14, anasema mtu wa tabia ya asili hayakubali mambo ya roho wa Mungu, kwa kuwa maana kwake ni upumbavu, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yanatambulika kwa jinsi ya rohoni.
If you are writing in the book of 1 Corinthians chapter 2 verse 14, the person without the Spirit doesn't accept the things that come from the Spirit of God, but consider them foolishness and cannot understand them because they are discerned only through the Spirit.
Paulo anaanza kuzungumza katika ile eneo.
Paul started speaking in this place,
Najua niliwahi kuzungumza juu ya wachanga wa kiroho,
and I have spoke about the infant of spiritual, but today I'm speaking about the power of spiritual realm.
lakini hapa nazungumza kwa habari ya nguvu ya ulimwengu wa roho. Paulo akizungumza, watu wanaweza wakampuuza Roho Mtakatifu, wanaweza wasimjue Roho Mtakatifu kwa sababu hawaelewi maana ya Roho Mtakatifu, lakini wanaweza wakayapuuza mambo ya rohoni
Apostle Paul speaks. People may disobey Holy Spirit. They may not know Holy Spirit because they do not know the meaning of the Holy Spirit. But also they might see the spiritual things as nonsense because they are not spiritual people.
kwa sababu sio watu wa rohoni. Unapokuwa mtu wa rohoni, unakuwa makini Kuyaelewa mambo ya roho.
When you are a spiritual man, You are very keen to understand things.
Na kama mwana wa Mungu, connector yako na ulimwengu wa roho ni Roho Mtakatifu.
As the child of God, your connection to the spiritual world is the Holy Spirit.
Na mara nyingi kwa kuwa hatuelewi nguvu ya ulimwengu wa roho, tunapitia kipindi kigumu cha kutokuona udhihirisho wa Mungu katika maisha yetu.
And a lot of time, because we do not know the power of God, we pass through difficult time to see the manifestation of God's power in our life.
Unajua leo ukikutana na mchawi, yeye ni mwabudu shetani, wewe unamwabudu Mungu.
You know, today when you meet with a witch man, he is a devil worshiper, but you are God worshiper.
Anaweza kukwambia tuonyeshe Mungu wetu.
He may tell you, show us your God.
Yeye anaweza akapaa angani.
He may climb up.
Jaribu wewe hata mita moja huwezi enda.
You may try also to ascend up.
Kwa nini wewe huwezi enda?
Why don't you go?
Nini kinakuzuia wewe?
Why? What makes you not fly?
Ya kwamba shetani ana uwezo wa kufanya maajabu kwa mchawi, lakini kwako Mungu anashindwa.
Is it that devil can do miracles to a witch man but cannot do to you?
Historia ya Biblia inasema Mungu ndiye aliyeanza kuonyesha muujiza
The history of the Bible says God is the one who started manifestation of,
na shetani ndipo akaiga.
and it's when the devil copied.
Lakini leo anachokifanya agent wa shetani,
But today what the agent of devil does,
mtu wa Mungu hawezi kukifanya
the man of God cannot do it
kwa sababu haelewi juu ya ulimwengu wa roho na hajaweka umuhimu juu ya ulimwengu wa roho.
because does not understand about the spiritual world, and he did not put an importance to that.
Lakini jioni ya leo kipekee wewe unaweza ukawa mtu unayeweza kutawala ulimwengu wako wa roho.
Tonight, you can be the one to have dominion in the spiritual world.
Katika kitabu cha Daniel sura ya 10 mstari wa 10 wa 7 hadi wa 21
In the book of Daniel, chapter 10, verse 7 to 21.
ni kipindi ambacho Danieli alimuomba Mungu
In the period where Daniel prayed before God about their captivity,
kwa habari ya uhuru wao. Danieli ni vijana waliopelekwa Babeli, Babylon,
Daniel was among the young men who was being taken to the exile of Babylon.
na walipopelekwa kule walienda kama watumwa, wakapata neema ya kufanya kazi katika jumba la kifalme,
As we were taken to the exile, they were going as slaves. And they got the grace to work in the palace.
na wakafikia hatua ya kuwa na vyeo vikubwa katika ufalme wa Babylon.
And they reached a point to have the good position in the Babylonians.
Lakini wakati mmoja Danieli huyu aliyekuwa na uwezo na ufahamu wa kipekee, anasema, Biblia inasema alivisoma vitabu akatambua hawa watu ni watumwa kwa sababu ya laana iliyotolewa na Yeremia.
But one day, Daniel, who has a lot of knowledge, the Bible says he wrote the books and he realized that the people are in exile because of the curse which was being brought with Prophet Jeremiah.
Wamekuwa watumwa kwa sababu ya Yeremia.
They were brought to exile because of Jeremiah.
Yeremia kwa nini aliwalaani?
Why did Jeremiah curse them?
Kwa nini wanaenda utumwani kwa sababu ya mtumishi wa Mungu?
Why do they go to the exile because of the servant of God?
Kumbuka Yeremia aliambiwa na Mungu awaonye juu ya dhambi zao,
Remember, God told Jeremiah to warn them, but they didn't listen and they do bad things to Jeremiah.
na wao wakamtendea mabaya Yeremia. Kwa Yeremia akaachilia laana ya kwamba mtaenda kuwa watumwa kwa miaka 70.
So Jeremiah cast them and said, you are going to be the slaves for 70 years.
Lakini baada ya kuwa katika ile laana na miaka 70 imepita, Biblia inasema Daniel akawa anamuomba Mungu.
But after being that curse and 70 years passed, the Bible says Daniel was praying before God, telling God, what is going on to us?
Anamwambia Mungu, nini kinachoendelea kwetu? Mbona wakati wa laana umepita?
The time for us to be in exile is already past.
Sasa wakati anaomba, Biblia inasema malaika akaleta majibu.
As he was continuing praying, the Bible says the angel of the Lord brought the news.
Yale majibu yalikuwa ni majibu ya namna gani?
And the answer
Kwa nini mmefungwa?
was telling them why they were in exile.
Kwa nini mmefungwa? Sasa katika hii mistari unaona malaika wa kwanza akitumwa kutoka mbinguni
In this verse, you see the verse angel who was sent from the heaven to bring the news to Daniel why they are in exile.
kuleta majibu kwa Daniel. Kwa nini bado mnaendelea kuwa katika kifungo? Na Biblia inasema
And the Bible says,
alipokuwa anakaribia
when he was arriving to Daniel,
kwa Daniel, akakutana mkuu wa anga.
he met with a spiritually principality.
Biblia inasema ni prince,
The Bible said he was a prince.
ni mtawala katika ulimwengu wa roho.
He was a ruler in a spiritual realm.
Yule mtawala ndiye aliyekuwa anaipa Babeli nguvu.
That ruler, he was the one who was providing power to Babylonians.
Anawafanya Babeli wawe na nguvu.
He was the one who give power.
Na yule mtawala katika ulimwengu wa roho ndiyo nguvu ya wale watu wa Babeli.
And that ruler in the spiritual realm, it was the power of the Babylonians.
Kwa hiyo Babeli imepiga mataifa.
So the Babylonians was striking the nation.
Babeli imekamata mataifa.
It was captured a lot of nations.
Imekuwa na nguvu katika dunia wakati ule.
It was superpower.
Kwa nini?
Why?
Kuna prince wao.
There was a ruler.
Yule prince ndiye anayewapa nguvu ya kumiliki watu wengine.
That ruler was the one who gave them the dominion to rule.
Kumbuka wana wa Israeli walikuwa na Mungu, Walikuwa hawawezi kumilikiwa kwa sababu wana Mungu mwenye nguvu.
Remember the Israelites, They had God. They could never be because they had a great God.
Na Mungu mwenye nguvu anapoondoka kwenye maisha yao kwa sababu ya dhambi,
When great God moved into a life because of sin, what happened next?
kinachotokea ile miungu inakuwa na nguvu ya kuwakamata hata Israeli.
The gods have the power to conquer Israel.
Kwa Babeli wana nguvu.
The Babylonians were powerful.
Wana nguvu juu ya kila mtu, hata kwa watu wa Mungu, kwa sababu walitenda dhambi.
They were powerful among, even to God's people, because they sinned before God.
Kwa hiyo yule prince ndiyo nguvu ya utawala wa Babeli.
So the ruler, it was the power of denomination.
Wana wa Israeli wanaona wanateseka, mataifa mengine yanaona wanateseka, wanawaza hawa watu jeshi lao ni imara kiwango gani?
The Israel were, as a nation, were struggle. They are seeking of how strength is their military.
Kumbe ni kwa sababu ya nguvu ya rohoni walionayo,
But it was because of the spiritual power they had.
ile roho inayotawala.
That ruler who was ruling there.
Wakati tunaanza ibada nilisema Yesu anasema roho wa Bwana yu juu yangu.
As we were beginning our session, we said, Jesus says, the Spirit of God is upon me.
Kwa hiyo kuna roho ikiwa juu yako ina uwezo wa kuamua hali ya maisha yako.
There is a spirit is upon you. It can determine the situation of your life.
Kwa hiyo wana wa Israeli wanapokuwa na Mungu, roho wa Mungu anapokuwa kwao, hawakamatiki.
So the Israelites, when they had God, the Spirit of God was with them. They will never be captured.
Na ndio maana ili waweze kupata ukombozi wakati wowote katika Biblia,
That's why in order to be redeemed,
yule aliyekuwa mkombozi alipokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
the one who was the Redeemer received the gift of the Holy Spirit.
Ni Samsoni alipokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Samson received the gift of the Holy Spirit.
Ni Yohana Mbatizaji alipokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
John the Baptist received the gift of the Holy Spirit.
Ni Yesu mwenyewe alipokea kipawa cha Roho.
Jesus himself received the anointing of the Holy Spirit.
Kuna roho ambayo ikitawala maisha yako inaamua hali ya maisha yako.
There is a spiritual when you overrule your life, it will determine the life of yours.
Sijui kama naongea na mtu mmoja.
Do I'm talking with somebody tonight?
Sijui kama naongea na mwanamke na mwanaume.
Do I'm talking with somebody tonight?
Sasa Babeli na nguvu kwa sababu ya roho roho ya Babeli.
So Babylon is a superpower because of the spiritual realm power.
Sasa huyu malaika anaongea na Daniel, anamwambia nilizuiliwa na mkuu wa Uajemi.
So the angel speaks to Daniel. He said, I was being with a ruler of Medians.
Anasema alinizuia,
He opposed me.
na aliponizuia alitakiwa atoke malaika mwingine asimame mbele za Bwana
And when he opposed me, there was must come another angel from the Lord
ili kumuondoa ili mimi nije kwako.
so that he can help me, so that he can come to you.
Lakini anaendelea anasema hata mimi nitakapotoka hapa, sijapata nafasi ya kusoma eneo hili, lakini unaweza ukasoma kwa wakati wako katika hiki kitabu cha Danieli sura 10 mstari wa 7 hadi wa 21.
But he's continues speaking until me, I'm coming out of here. You may read at your own time the book of Daniel. Daniel chapter 10, verse 7 to 21.
Anasema nitakapotoka hapa nini kitaendelea?
After moving here, what is going to happen?
Atainuka mkuu wa Uyunani.
He will rise up, the ruler of Shunamites.
Kuna kitu unanielewa?
There is something you understand.
Anamwambia Danieli, huyu wa Babeli amepigwa, Mikaeli amempiga, lakini tunapoondoka anakuja prince mwingine.
He telling Daniel, the ruler of Babylon has been struck. Michael has been conquered. But after we depart, he will become another ruler.
Na huyu prince anapokuja ataendelea kuwakamata tu.
And the ruler who is coming, he will continue to put you into captive.
Sio kwamba kwa kuwa amepigwa Babeli ninyi mtakuwa huru.
Not because he's been struck the Babylon, you'll be free.
Na ninyi siku mkipata roho wenu ndipo mtakapokuwa na nguvu.
When you receive the Spirit of God is when you are going to have the power.
Naweza nikawa naongea na mwanamke na mwanaume.
Do I speak with somebody tonight?
Anasema huyu mkuu wa Babeli kupigwa na Mikaeli haitawasaidia, maana hata Uyunani
He says, the ruler of Babylon to be struck with Michael, it will not help you. Even the Shunamites
inakuja kuwa na nguvu juu ya dunia.
is going to have the power of the world.
Na ndio maana hata Yesu anazaliwa katika utawala wa Kirumi.
That's why Jesus was born. He was being born in the province of Romans.
Kwa yule mtawala tangu kipindi cha Danieli mkuu wa Uyunani ameshuka.
So since the rule of Daniel,
Kwa hiyo utumwa umehama kutoka Babeli ukaenda Uyunani.
they shift the exile from Babylon to Shunamite.
Kwa nini Rumi wanakuwa na nguvu juu ya mataifa?
Why do Romans have power of the world?
Ni kwa sababu ya roho inayoishi katika ile anga.
It's because of the spirit in that realm.
Ile nguvu walionayo ndio inayosababisha kuwa na nguvu.
The power they had, it was making them to be powerful.
Na Yesu anasema mtapokea nguvu akisha wajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
And Jesus says, you will receive the power when the Holy Spirit come upon you. Holy Spirit come upon you.
Kuna kitu unaweza ukanielewa?
There is something you understand.
Anasema utakuwa na nguvu.
You will have power.
Mtakuwa na nguvu.
You will have power.
Ina maana kuna wakati wa kukomeshwa utawala wa Babeli,
It means there is time to end up the power of Babylon, the ruling of Yunan, because the Holy Spirit come upon you.
utawala wa Uyunani, kwa sababu Roho atakuja juu yenu. Hakuna atakayekuwa na nguvu dhidi yenu kwa sababu ya yule Roho atakayekuwa kwenu.
No one will be have power over you because of that Spirit will be upon you.
Kama ukielewa umuhimu wa Roho Mtakatifu kuwa juu yako, huwezi kukubali kupoteza nafasi ya Roho Mtakatifu maishani mwako.
If you understand the necessity of Holy Spirit in you, you'll never allow to lose the position of Holy Spirit.
Na sasa lazima uanze kujifikiria, nina Roho Mtakatifu?
And you must understand this. Do I have Holy Spirit?
Kama huna Roho Mtakatifu ni kwa sababu umekosana na Mungu.
If you do not have Holy Spirit, it's because you have separated yourself from God.
Roho Mtakatifu haji kwako tu kwa kumeomba.
Holy Spirit doesn't come to you because you have prayed.
Roho Mtakatifu haji kwako kwa muda uliokaa kwenye wokovu.
It doesn't come because of how long you have stayed in the salvation.
The Holy Spirit is the gift of God.
Roho Mtakatifu ni kipawa kutoka kwa Mungu.
Ni zawadi kutoka kwa Mungu.
It's a gift from God.
Mungu anakuzawadia.
God gifts it to you.
Sasa zawadi haiombwi.
Gift doesn't been asked.
Jaribu kufikiri nikitoka hapa, alafu Pastor Yohana ananiambia, Pastor Kamgisha nakuomba zawadi.
Just try to think. When I'm coming on for here and the pastor telling me, please, Pastor Kamgisha, can you give me a reward?
Naomba unipe zawadi.
Please, I need a gift.
Tamwambia brother, sema naomba msaada.
I will tell brother, you just ask for help.
Kwa kuwa ni zawadi, kuna kipimo ambacho Mungu anachokiona kwako
Because it is a gift. There is a measure God sees in you.
na yeye anakuzawadia Roho Mtakatifu.
And he offered it to you. Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati Yesu anaenda mbinguni, walikuwa wanafunzi walio, kanisa ilikuwa na watu 300.
As Jesus ascended to heaven, church had about 3,000 people.
Lakini akasema watiifu tu
But he said only those obedient are the ones who are going to be baptized with the Holy Spirit.
ndio watakaojazwa Roho Mtakatifu. Ujazo wa Roho Mtakatifu unakuja juu ya watu 120.
The baptism of the Holy Spirit came to 120 people.
Wale wengine wameenda wapi?
Where do the other go?
Walikuwa hawastahili zawadi ya Roho Mtakatifu.
They were not worthy to receive the gift of the Holy Spirit.
Nini unafanya kwa Mungu kwenye maisha yako?
What do you do for God in your life?
Ndiyo sababu ya kupokea zawadi ya Roho Mtakatifu.
That will determine if you are going to receive the gift of the Holy Spirit.
Usijidai kwa sababu wewe ni muombaji tu.
Don't boast because you are a prayer warrior.
Lazima ujue Mungu anataka nini kutoka kwenye maisha yako.
You must know what God needs in your life.
Mungu anachohitaji kwenye maisha yako ni kuwa Bwana
What really He needs in your life. He wants you to accept Him as Lord
na Mwokozi wa maisha yako.
and the Savior of your life.
Kama bado unajitawala, kama unafanya una maamuzi yako mwenyewe zaidi ya maamuzi ya Mungu,
If you still rule yourself, if you are deciding yourself,
huwezi kupokea Roho Mtakatifu.
you'll never receive the power of the Holy Spirit.
Kuna mtu naongea naye.
There is somebody I'm speaking with him tonight.
Na hatupimi kiwango cha Roho Mtakatifu kwa sababu ya kunena kwa lugha.
And we do not measure the power of the Holy Spirit on how we speak in tongues.
Tunapima kiwango cha Roho Mtakatifu
We measure the power of the Holy Spirit through the power of dominion.
kupitia nguvu ya kutawala. Hakuna anayetawaliwa akasema na Mungu.
There is no one who is being
Jioni ya leo,
tonight
tamani kumpa Mungu maisha yako.
desire to give Jesus your life.
Ondoa mazoea,
Remove the normality.
kubali kumpa maisha yako.
Accept to give your life to Him.
Ondoa tabia zako za siri,
Deny your all the stuffs.
hata kama unaona ni za kawaida tu.
Even if you see it as just normal, just hear what God is speaking to you.
Sikia Mungu anachokufundisha. Hauwezi kuwa na nguvu kwa sababu umeisikia sauti ya Mungu.
You cannot have the power because you have just only heard the voice of God.
Daniel alisikia sauti ya Mungu, lakini anaambiwa tukitoka hapo unaendelea kuwa mtumwa.
Daniel heard the voice of God. But he was being told after here
Unahama tu utumwa huu unaenda huu.
you're going to another exile.
Anasema Yoeli anazungumza habari ya ujio wa Roho Mtakatifu.
Joel says, speaking the coming of the Holy Spirit, said things are going to transform.
Anasema mambo yanaenda kubadilika ghafla. Anasema yanaenda kubadilika ghafla.
He said things are going to change.
Wale wanaomwamini na kumwomba Mungu wanaenda kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
To those who trust and believe God, they're going to receive the power of the Holy Spirit.
Anasema katika mlima wa Bwana watakuwa wenye kupona.
He said in the mount of God,
Jioni ya leo
tonight,
tamani kupokea zawadi ya Roho Mtakatifu kwa kuelewa umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako na kuruhusu wokovu wa Bwana kwenye maisha yako.
desire to receive the gifts of the Holy Spirit by understanding the necessity of the Holy Spirit to your life, allowing the salvation of God in your life.
Yamkini una dini nzuri, ni Roma, ni Katoliki,
Maybe you have a good religion, Roman Catholic,
ni Assemblies of God, eneo lolote ambalo ulilopo unamwabudu Mungu, lakini kiukweli unajua unaishi wewe, sio mwongozo wa Mungu juu yako.
maybe Assemblies of God, any denomination you are worshiping God. But verily I'm telling you, maybe wherever you are living, and you are not living according to God's, you just say, Lord Jesus,
Sema, E Bwana Yesu, nimekosa zawadi yako
I have missed your gift
kwa sababu yangu mwenyewe, kutokukutii
because of my own sin, disobedience, and not loving you as you desired.
na kutokukupenda sawa sawa na ulivyokusudia. Lakini jioni ya leo, Jumapili ya leo, niko tayari kukupa maisha yangu.
But tonight, this Sunday, I'm ready to give you my life.
Ninakataa maisha yangu
I reject every old sinful nature.
na ninapokea maisha ulionipa wewe.
I receive the new life you have given me.
Kama Paulo alivyosema, mimi ni mtumwa wa Kristo Yesu.
As Apostle Paul said, I am the slave of God.
Niko tayari kuyaacha maisha yangu hata kama yalikuwa mazuri kiwango gani, na kupokea maisha mapya kutoka kwako.
I'm ready to give my life away, even if they were good enough. I'm ready to receive new life from you, Jesus.
Jioni ya leo, acha neema yako izungumze juu yangu.
Tonight, may your grace speak upon me.
Acha rehema zako zizungumze juu yangu.
May your mercy speak with me.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you may raise your hands.
Inua mikono yako juu. Kuanzia sasa, kila mlango uliokuwa umefungwa kwenye maisha yako,
From now, every door that has been shut in your life, I declare it to be open in the name of Jesus.
nasema ufunguliwe katika jina la Yesu. Kila giza kwenye maisha yako, nuru ya Kristo iangaze.
Every darkness in your life, may the light of Christ enlighten.
Kila kushindwa kwenye maisha yako, pokea nguvu.
Every failure in your life, receive power.
Unapoanza wiki hii, kila sababu ya ushindi iwe juu ya maisha yako.
As you start this week, you have every reason to be victorious. May it be in your life.
Kila sababu ya kuendelea mbele
Every reason for you to move forward, may it be with you.
iwe juu yako. Pokea nguvu mpya kuanzia sasa.
Receive new power.
Ile neema inayoweza kuvilingisha jiwe
The grace that they can turn around the stone,
iweze kuvilingisha sasa mahali ulipokuwa umeshindwa miaka yote.
may it turn it away now. The place where you was not able to do, receive new life.
Pokea maisha mapya kuanzia leo.
From now on, I bless your Monday.
Na ibariki Jumatatu yako, na bariki Jumanne yako, na bariki Jumatano yako, na bariki Alhamisi yako, na bariki Ijumaa yako, na bariki Jumamosi yako, na bariki Jumapili yako.
I bless your Tuesday. I bless your Wednesday. I bless your Thursday. I bless your Friday. I bless your Saturday. I bless your Sunday.
Kuanzia leo, tembea katika nuru ya Bwana.
From today, walk in the light of the Lord.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
I pray in the name of Jesus.
Mungu akubariki sana.
May God bless you abundantly.
Amen.
Amen.